Pili ni mambo ya barabara ambayo mjumbe wenu Teddy ameongea juu yake, na mimi najua mimi nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi. Mpango yote ya barabara mnaona inaendelea hapa zote zilichorwa wakati mimi nilikuwa waziri. Sawa? Kwa mambo ya miundo msingi tutatengeneza kabisa. Sasa mimi nimesema tubadilishe mtindo, tupigane na kwanza, tupigane na umaskini, tupigane na ujinga, alafu tupigane na ugonjwa. Mambo matatu. Haya ndio maadui yetu makubwa zaidi. Lakini adui ambaye mpaka tuanze kupigana naye ili tuweze kumudu hao wote inaitwa ufisadi. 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 Hapo ndio mambo yako kwanza. Wale ambao wanakwenda wanahujumu mali ya umma wanabeba naye, wakuja naye. Sasa ile inaingia huko, yeye ni membamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe ambaye amesafionja damu ya ng'ombe. Unajua hawa watu dawa yao tu naye. Sasa tumesema kwa upande ya elimu tutahakikisha kwamba kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa. Na akitapata hiyo elimu sawa sawa hiyo, apate kazi wa maana pale ambaye yeye anaweza kupata mshahara ya kubadilisha hali yake ya maisha yake na jamii yake. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Au mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Sasa haya yote tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wapate mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Kama hiyo mradi imeshanawiri. Na juzi mimi nilikuwa kule India. Nimekutana na waziri mkuu wa India huko. Rafiki yangu Bwana Modi amekubaliana na mimi, hata yeye vile vile ataleta pesa kwa hiyo hazina kusaidia vijana wetu. Sawa. Sawa. Hiyo yote ni kujaribu kumaliza umaskini huko chini wa vijana na wakina mama. Ile mama wetu vile vile wawe wanapata pesa ya kutosha ya kuendesha mambo yao. Masoko, tukajenga masoko ya kisasa na kilimo vile vile, kilimo ya kisasa ambayo inaitwa kwa kimombo smart agriculture, ambaye inatoa mazao vizuri, tunaleta ile subsidy, mambo ya mbegu, mambo ya mbolea na kadhalika. Kwa hivyo wakulima wetu watatajirika. Hiyo pande hiyo nyingine. Kwa pande nyingine tutajenga maviwanda. Hii pwani hii imejaa na madini mingi zaidi. Wengine sasa unaona tu ile ya simiti, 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 lakini iko madini mingi hapa. Tunajenga viwanda vya kutumia hizo madini kutengeneza bidhaa ambayo tunauza huko ng'ambo, na vijana wanapata ajira. Sawa.